Ni takriban miaka 3 tangu kuanzishwa kwa huduma ya ustawi wa jamii ambapo maadhimisho haya yameanza leo Agosti 25 katika wilaya ya halmashauri ya Meru mkoani Arusha na kitaifa yanafanyika jijini Dar es Salaam. Kauli mbiu ya mwaka huu ni pata msaada wa kisaikolojia, imarisha afya ya akili. Akizungumza na wananchi katika wilaya ya Meru, mgeni rasmi afisa tarafa ya King'ori Farihati Juma kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Arumeru Mwinyi Hamed Mwinyi, wakati wa uzinduzi huo, Bi Farihati amesema serikali pekee haiwezi kuwafikia walengwa wote, hivyo wadau mbalimbali wazidi kuongeza juhudi za kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Aidha, amesema changamoto ya ugonjwa wa afya ya akili umeongezeka kwa kiasi kikubwa, hivyo amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kueleza changamoto zao kwa wataalamu wa afya.
Siku hii ya leo inatukumbusha umuhimu wa huduma za ustawi wa jamii kwa ajili ya kuistawisha jamii yetu, hasa kwa kulenga makundi maalum ambayo ni ya wazee, watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, watu wenye ulemavu na watu wenye hali ngumu ya maisha na wenye changamoto mbalimbali zikiwemo afya ya akili. Serikali pekee haiwezi kuwafikia walengwa wote, hasa wenye mahitaji maalum, kwa kuwapatia huduma zote za msingi. Wadau, tunawaomba msichoke kujikita kusaidia jamii kuepuka mazingira yanayoweza kuleta changamoto za afya ya akili kwa kutoa huduma na elimu ya namna ya kukabiliana na changamoto hizi za kila siku za maisha ili kuepuka matatizo makubwa ya afya ya akili sambamba na kuendelea kuwasaidia wahitaji kadiri iwezekanavyo. Kwa sasa hivi tumekuwa na ongezeko kubwa sana la matatizo ya afya ya akili. Niwaombe tena wananchi, wala sio ugonjwa wa aibu, wala sio matatizo ambayo hayajulikani yalipotoka. Msongamano wa maisha na maisha tunayoishi yanapelekea haya. Kwa hiyo wala usichoke kwenda kwa wataalamu pale unapoona kuna vitu ambavyo huvielewi, kwa sababu kwa kuacha kufanya hivyo kuna madhara ambayo unakuwa unayapata. Laiti kama tungekuwa tumewahi au wewe umewahi kwenda kuangalia, hayo mengine yasingetokea. Kwa hiyo usione kwamba si hali ya kawaida, hapana. Ndio maana kuna wataalam. Wewe tu unapojiona kwamba mambo yamezidi magumu huko kichwani, wala hata usichoke, mwambie mwenzako kwa kuongea, ili tatizo pia linaweza likapungua. Tusiwe ni wale watu wa kujifungia ndani na kuangalia matatizo ambayo tunayapata na kuyatatua mwenyewe. Kuna matatizo ya kutatua peke yako, lakini kuna matatizo yanahitaji mtu wa tatu.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Meru amesema huduma mbalimbali za kiafya zinatolewa ikiwemo uchunguzi wa macho, upimaji wa sukari, tathmini ya lishe na ushauri wa kisaikolojia, na huduma zote zinatolewa bure.
Kwamba imeonekana kuna changamoto kubwa ya afya ya akili, kama ilivyo lengo la wiki ya ustawi wa jamii ni kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kuwa na uelewa wa uwepo wa huduma mbalimbali ambayo kitengo cha ustawi wa jamii inaweza kutoa katika jamii yetu. Kwa hiyo watu wakijua kwamba kuna huduma kama hizi itakuwa ni hatua kubwa sana. Huduma za ustawi wa jamii katika mabanda yetu zitakuwa bure, kama kupima hali ya lishe, kupima sukari, kupima shinikizo la damu, kupima macho na wakagundulika wana changamoto ya uono na miwani ambazo zipo pale watapata bure na elimu watapata. Lakini kuna zile huduma za kiustawi wa jamii kama ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya wanawake, ukatili dhidi ya watoto wadogo, zile zitapatikana bure. Lakini kwa sababu haziwezi kuishia pale, tutaendelea kuwapa rufaa na kuwasimamia hadi sehemu ambazo zinahitajika. Kama zitahitajika kwenda kwenye mamlaka zingine ikiwepo labda polisi au mahakamani, hizo zitapatikana bure, na sisi ni jukumu letu kuwasaidia kufika kule.
Naye mtaalamu wa afya ya akili Bi Swalina Rajabu amesema viongozi wamepata mwamko mkubwa wa kusaidia ni namna gani wanaweza kusaidia jamii kutoa huduma hii ya ustawi wa jamii.
Afya ya akili sasa hivi ni changamoto, ni janga kubwa katika taifa letu la Tanzania. Japokuwa mwanzoni ilikuwa haina kipaumbele sana, ila kwa sasa hivi viongozi wamepata mwamko na wamelichukulia kama ni jambo la muhimu sana. Ndio maana huduma zinapatikana katika vituo vya kutolea huduma za afya kuanzia ngazi ya jamii mpaka ngazi ya juu ya taifa. Tunatarajia huyo mtu anakutana na changamoto mbalimbali kwenye jamii yake aweze kuzitatua katika njia sahihi, asijizuru asimzuru mwingine katika kabiliana na changamoto hizo.
Vile vile tunatarajia mtu huyu aweze kuleta mchango kwenye jamii yake, kianzia familia, jamii na taifa kiujumla. Wito wangu kwa jamii, tunapomwona mtu amepata changamoto, amepata mabadiliko ya kitabia, mabadiliko yote yale ambayo tunaona kwamba kwenye jamii sio kawaida, ni vizuri kukua karibu naye, kumshauri na pia kumpeleka katika vituo vya kutolea huduma kwa wataalamu wa afya ya akili ili aweze kupata msaada zaidi.
Vilevile, afisa ustawi wa jamii Bi Restuta Mvungi wakati wa kusoma risala ameeleza changamoto mbalimbali zinazokumbwa vijana na kuomba serikali kutoa msaada zaidi.
Changamoto hizi ikiwa ni pamoja na ongezeko la vijana wanaotumia vilevi vyenye madhara kiakili na kimwili, ongezeko la wazazi wanaowazaa watoto bila kupanga na kuwatelekeza, tuna ongezeko la familia kutelekeza wazee na watu wenye ulemavu, na tuna ongezeko la matukio ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Tuna familia na jamii kukwepa majukumu ya kutunza wanafamilia, hasa watoto yatima na wanaoishi katika mazingira hatarishi, na kupelekea watoto hawa kutunzwa kwenye makao ya watoto. Ndugu mgeni rasmi, kwa kusema haya machache yanayohusu huduma za ustawi wa jamii, ninakuomba uyapokee na kutusaidia na kutushauri namna ya kukabiliana na changamoto hizi ili tuweze kuhudumia jamii kwa ajili ya ustawi wa mtu binafsi na jamii kwa ujumla.
Huduma ya ustawi wa jamii imeleta chachu ya maendeleo kwa makundi mbalimbali na jamii nzima. Maadhimisho haya yameanza leo Agosti 25 na tamati yake ni Agosti 30. Nikiripoti kutokea mkoani Arusha, mimi ni Pendo Gordon.